Tuna changamoto nyingi hasa kwa upande wa leseni, na bado niseme hatujasajili leseni kutokana na changamoto ambazo zinatukabili, kwa sababu tuliambiwa twende kule BPRA na mkurugenzi wetu amesema kwamba sisi hatupo kibiashara. Kwa hiyo kule tunaambiwa tukajisajili BPRA. Sasa tupo kwenye hizo process sasa hivi, na juzi tulienda tayari kuna vitu tumekamilisha. Kwa mfano kama katiba ilikuwa kidogo haijakaa sawa katiba yetu. Kwa hiyo tumejitahidi, tumepata katiba, tumeshaiweka sawa. Hivi sasa bado kuipeleka wilayani, kwa sababu kituo hichi kinasimamiwa na ofisi ya mkuu wa wilaya Kati. Kwa hiyo bado kupeleka wilayani kwenda kuhakikiwa ile katiba ambayo tumeiweka sisi sawa, kutokana na mahitaji ya community radio ambazo tunaenda nazo. Kwa hiyo swala la kupata usajili wa BPRA sasa ndio tupo njiani. Tukimaliza tu BPRA tunakamilisha swala la leseni, kwa sababu zilitakiwa hizi kwa ajili ya kufanya replacement. Ile origi tayari naamini iko ofisini tume kule, tumeshaileta kwa ajili ya kufanywa replacement kupatiwa nyingine mpya. Yes. Aha. Kwa hiyo nadhani changamoto kubwa kwa sasa ni hiyo swala la leseni, lakini changamoto nyingine kwa upande wa vitendea kazi. Yes, vitendea kazi, kwa sababu toka kuzinduliwa kwa kituo hichi sasa hivi tuna mwaka wa 4. Tulizindua 2020 tarehe 12 mwezi wa 8. Kwa sasa tuna mwaka wa 4. Kwa hiyo vifaa vya studio vingi ni vile vile vya awali. Yeah, kwa mfano kama laptops, lakini pia headphones zile zishachoka, nyingine zinasema upande mmoja sikio moja, nyingine zisemi. Na vifaa vingine kama vya kurekodia sound hizo. Lakini pia tuna changamoto ya production room. Kituo chetu hakina production room. Kwa hiyo tunakuwa tunapata shida wakati wa kutengeneza matangazo ama wakati wa kufanya hata vipindi vya kurekodi pia. Changamoto kubwa ni hizo.
Kama kituo cha redio jamii kipo kwa ajili ya wanajamii zaidi. Wakati huo Mheshimiwa Rais alipokuwa makamu wa rais wa Tanzania, ndo alikuwa ndo mzinduaji mkuu. Baada ya kuja kuzindua, alikiamuru kituo kianze kutoa taaluma. Na ni kina nani ambao wanaotoa taaluma? Ni sisi ambao kujikubalisha kama kujitoa kama vijana. Miaka 4 hadi kufikia leo, kama nilikuwa na miaka 35, sasa hivi nina 40. Kwa hiyo bado nina matumaini kwamba one day mambo yatakuja kuwa ni mazuri. Lakini ukiwa chini ya kiongozi lazima uwe na matumaini makubwa ya kufikia malengo. Na mimi nikizungumza hivyo utakuwa ushanielewa. Chengine kwamba shehia no wilaya Kati ina takriban shehia 42. Dhamira ya kituo hiki tulikuwa tuna nia sisi ya kuweza kuwafikisha taaluma takriban shehia zote 42. Research ya kwanza ambayo niliifanya kama kijana nilipata takriban shehia 27 ambazo zinafikia hiki kituo. Sasa kuna kitu kwa upande wangu mimi ninapokuwa katika utoaji wa taaluma ama kusajiisha baadhi ya mambo yenye taaluma, lazima mimi nataka kwamba kama tunatamani sasa na wilaya Kati wafikie watu wengi, inakuwa ni vigumu kutokana kwamba kituo chetu kiko low. Sasa kama tume tunashukuru watu wa tume sasa kwamba ni walezi kwa upande wa pili, tukiachana na wilaya, lakini pia tume ndio wanasimamia mambo yote masuala ya habari na mambo mengine. Kutusemea ni jambo la msingi, maana mnapokaa mkitusemea sisi tukipata power ya kuweza kusifikia hizi shehia 42, ya kuweza kutoa hii profession ambayo tulikuwa tunaitoa siku zote kwamba tunatoa elimu, lakini kuna baadhi wengine ambao wanakuwa hawafikii. Sasa ikiwa inawafikia wote, hata sisi tunapata faraja kwamba sehemu fulani inafika na sehemu fulani inafika na sehemu fulani inafika. Vipi tutatumia tekniki gani ili iweze kubalance kwenye hizi shehia 42? Kwa sababu tunapokwenda ku put on mnara wetu uweze kufika katika yale malengo asiyo, kwa sababu tunapoongeza zaidi maana yake kwamba tutavuka na maeneo mengine.
Tumefurahi ujio wa tume katika kituo chetu cha Kwarara Media Education Center, na tumebadilishana uzoefu wa mambo mengi, na kwa hapa miongoni mwa kazi zetu ni kuzalisha Maudhui ya kitaaluma ambayo yanaendana na muhtasari pamoja na programu nyingine kupitia njia ya TV na radio ambazo tunarusha katika chaneli yetu ya EZTV na Elimu FM. Pamoja na hizo, hiyo ndio lengo letu la msingi, lakini pia tunazalisha na programu nyingine za kijamii. Mafanikio kuwa ni bado channel toka ianzishe inaendelea kuwepo na tunaendelea kuzalisha. Zaidi ni kwenye upande wa taaluma, kwa sababu kama tunavyojua kuna upungufu wa walimu wa masomo ya science, na katika miongoni mwa priority wa vipaumbele vya program tunazozalisha ni vile masomo ambayo yana uchache wa walimu huko. Sasa hiyo na kwetu sisi inakuwa inasaidia walimu, lakini wakati ule na wanafunzi. Kuna programu nyingi ambazo tumezalisha wa upande wa sekondari ya masomo ya science ikiwemo physics, chemistry, biology pamoja na English na mathematics, ambavyo hivyo ni vina msaada mkubwa kwa wanafunzi na walimu pia.
Jina langu naitwa Hamad Rashid Khamis, msaidizi mkuu wa kituo cha habari katika elimu Kwarara. Kwanza tunashukuru sana kwa kupata ugeni leo hii kutoka Tume ya Utangazaji Zanzibar na kuja kusikiliza baadhi ya changamoto ambazo zinatukabili kituoni hapa. Miongoni mwa changamoto ambazo zinatukabili basi moja ni uchache wa wafanyakazi. Uchache wa wafanyakazi ni kwamba katika kituo chetu asilimia kubwa ya watendaji wa kituo basi wanasema ile background yao ni walimu, baadaye wanafanyiwa mafunzo na wanakuwa baadaye ndio wanakuwa ndio watengenezaji wa hivyo vipindi. Lakini pia mbali ya uchache huo ni kwamba kuna kazi nyingi ambazo tunafanyika hapa. Tuna uzalishaji wa vipindi, tuna redio, watayarishaji wa vipindi na watayarishaji wa hizo content za masomo ndio wale wale, kwa maana kwamba idadi ya wafanyakazi iliyopo ni ndogo ukilinganisha na mahitaji, kwa maana kwamba mahitaji ya redio na mahitaji ya TV, wakati watendaji wenyewe wote wote wako kama watu 30 32, kwa maana kwamba ukiangalia namba ya watendaji na ukiangalia zile activities zilizopo hapa utakuta kwamba pengine ni changamoto kidogo katika utekelezaji wa majukumu yetu. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo kwetu sisi inatukabili kama kituo cha habari katika elimu Kwarara. Lakini pia ni kwamba tuna redio, lakini pia tuna TV. Ukiangalia idadi ya waandishi kwa mujibu wa taaluma zao, basi tunao waandishi watatu tu, kwa maana kwamba watu wote waliobakia wengine si waandishi by profession, kwamba wamepata tu zile tunaziita zile short course na baadaye wakawa wanafunzwa namna ya kuwa watangazaji na baadaye ndio wanakuwa wanatangaza. Lakini tukiangalia watangazaji kama watangazaji basi ni watatu tu. Kwa hiyo ni miongoni mwa changamoto. Kwa hiyo tunaomba kama itawezekana, basi waongezwe idadi ya watangazaji ambao ni profession, kwa maana kwamba hawa ni watangazaji wenyewe, lakini pia wa mafundi wa mitambo ambao wenyewe maana yake ni taaluma zao ni mafundi wa mitambo, editors na watu wengine kama hao, kwa sababu hichi ni kituo na kinazalisha, kwa maana kwamba watu hao ni muhimu katika uzalishaji wa vipindi vyetu hapa KEMIC.
Akitokea kiongozi bana, kuna hili, kuna hili, kuna hili, twendeni kazi, tunakwenda kazini. Yaani sasa hivi imekuwa ni Jamii Plus sasa. Hichi kitu cha Radio Jamii tulichokuwa nacho sasa hivi. Sasa imekuwa Jamii Plus. Jamii kweli, maana hakuna kinachokwenda. Kwa hiyo labda maelezo makubwa kwa sasa hivi ni hayo.
Bado vipindi vyetu kwa mbali ukivitizama kama zilivyo channel nyingine za radio na television zinalenga kutoa ile ile taaluma na sio kuburudisha hasa, ni kutoa taaluma zaidi, ingawa tunaweza tukaingiza vionjo vya kufanya programu zetu zivutie kwa kuingiza angalau sehemu kidogo ya burudani. Kwa hivyo hizo ndio channel zetu. Sasa mafanikio yako kwamba kule kuanza tu kwanza ni mafanikio. Kile kitendo cha kwamba wizara imethubutu kuanzisha channel kama hizi ni mafanikio makubwa, na tayari tunazo taarifa za mabadiliko ya performance za wanafunzi ambazo zimechagizwa na kuwepo kwa channel zetu mbili hizi.
Mimi naitwa Asha Abdi Makame, ni mkuu wa divisheni ya leseni na usajili, Tume ya Utangazaji Zanzibar. Tumekuwa na mfululizo wa hii ziara tokea kama karibu wiki ya tatu sasa, na leo tumetembelea Kati FM pamoja na Mtegani Radio FM kule Makunduchi. Kati FM ambayo iko Binguni pale wilaya ya Kati, miongoni mwa mama ambayo tumeyaona ni kwamba wanaendelea vizuri na matangazo yao, isipokuwa wanakabiliwa na baadhi ya changamoto ambapo hawana studio ya kuzalisha vipindi, pia ni tatizo.
Kwanza, bahati nzuri KEMIC ni wazoefu kwa haya mambo.
Sababu ninachoelewa ni kwamba wanapata mafunzo mbalimbali ya production pamoja na mambo mengine kuhusiana na media. Kwa hiyo nafikiri plani yao ni kuhakikisha kwamba kituo sasa kinajiendesha at least kibiashara, kwa sababu kuendesha vituo kama hivi vinahitaji gharama. Kwa hiyo kwa vote, maana kuna haja ya kutengeneza business plan kwa ajili ya kukodisha mambo kama haya, ili sasa kituo kiweze kujiendesha badala ya kutegemea fedha au revenue kutoka serikalini. Lazima wajiplan kwenye hicho, kwa sababu sasa hivi wamejikita zaidi kwenye kutayarisha programu hizi za watoto au na watoto hawa wa age hii ya kati, lakini nafikiri kuna haja sasa ya kutayarisha zile panel discussion kwa ajili ya kuinvite wataalamu kwa ajili ya kuchambua program mbalimbali. Kwa mfano sasa hivi serikali imejikita zaidi kwenye mambo ya uchumi wa blue, lakini kuna mambo haya ya uchumi, kuna hizi infrastructure ambazo zinaendelea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri kuna haja sasa wao kama chuo ku invite hawa wataalamu kwa ajili ya kufanya panel discussion ili sasa wananchi waweze kupata taaluma kupitia hizi panel discussions.